Nilivyotoka hapa kanisani kufika nyumbani nikakutana na tego katikati ya mlango.
Ndio. Nyumba ya kule kwako.
Nimepanga
Maanake pale unapoishi, kumbe kulikuwa kuna tego la kichawi lakini haujui.
pale ninapo. Yes.
Lakini baada ya maombi Yesu amekufichulia. Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo. Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Lilian Alfred Kuhamba na shuhuda mmoja.
Una shuhuda ngapi?
Namshukuru Mungu, madhabahu hii nilifanyia operation mbili kwa siku moja.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini na nini Yesu amekutendea?
Nilikuwa utumbo umetoboka na ndio
Utumbo ulikuwa umetoboka. Na hilo tatizo umekuwa nalo kwa muda gani?
toka 2002 nilikuwa najua na madonda ya tumbo, kumbe utumbo ulikuwa unakula taratibu.
Aha, wewe ulijua tu kwamba una vidonda vya tumbo, lakini baada ya kwenda hospitali ukaambiwa kwamba utumbo umetoboka.
Ndio, ndio.
Ehe.
Na juu ya utumbo mpana wa chakula, juu yake kulikuwa kuna tezi kubwa, yani lilikuwa hapa kwenye kifua.
Sawa.
Kwa hiyo nilipotolewa lile tezi, ndo wakakata utumbo, ndo wakaniunganisha utumbo wa plastiki.
Ehe.
Kutokana na madhabahu hii maombi, nilipokuwa pale pressure zilikuwa hazishuki.
Ndio. Ehe.
Lakini madaktari wakasema kwa nini?
Sasa nini kimetokea baada ya maombi?
Namshukuru Mungu, nilienda na maji yale ya kunywa, nikayaficha,
Sawa. Kutoka hapa madhabahuni.
nikaingia nayo theater. Baadaye wakaniambia, mama, mbona ufungui shuka lako? Kumbe nilikuwa nimeficha ile chupa ili niingie nayo kule, kwa sababu alinikataza kula.
Sawa. Sawa, ehe.
Baada ya kuingia nikamwambia, naombeni kabla mjanifanyia hii pressure kwa ajili haishuki, naomba mnimwagie maji tumboni na miguuni na kichwani.
Ehe.
Baada ya kufanyiwa pale ile pressure ikashuka pale
Kwa hiyo ukawa umemwagia yale maji ya kutoka madhabahuni, presha ikashuka pale pale.
yale maji, ndio kabisa. Na
Makofi mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito. Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Ungeongeza tu sauti.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Asha na ushuhuda mmoja.
Unaitwa nani? Una shuhuda ngapi?
Nilituma maombi ya kazi nje ya nchi Ethiopia.
Sawa.
Katika hayo maombi yangu, dokumenti zangu zikienda kule nje hazisomi. Yaani makarata, yaani wanaona weupe tupu.
Ndio.
Mpaka wakawa wananipigia simu, Aisha una shida gani?
Maana yake hawaoni kabisa ulichokiandika pale.
Hawaoni.
Sawa.
Katika nikaja kanisani Jumapili, maombi ya makuhani pamoja na vifaa vya kiroho, namshukuru Mungu. Jumapili hiyo hiyo saa 11 nikatumiwa visa.
Ehe. Ehe.
Maombi yangu yakajibiwa, nimetumiwa visa na niko tayari kwa safari.
Makofi mengi na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine ya kutosha hapo ulipo.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Melesiana Fabiano na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Jana usiku nilianguka ghafla, mwili ukawa, mkono ukawa umekakamana mguu, lakini nilipokuja hapa kwenye maombi mwili ukanani, nimepona.
Ehe. Umepona kabisa. Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Neema Eliasi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Baada ya mkesha wa farasi,
farasi mweupe. Ehe.
nikapigiwa simu, mwanangu anatolewa mali Gongo la Mboto mahali.
Anatolewa mahali.
Nikaenda kupokea, akavalishwa na pete ya uchumba, ndoa mwakani.
Wewe, farasi mweupe ameleta ndoa.
Ndio.
Makofi yako na vigelegele viko wapi?
Ay, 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 ay.
Huyo ni farasi mweupe. Tikisa jirani, mwambie subiri kitambaa cheupe.
Subiri kitambaa cheupe.
Ehe.
Baada ya hapo nikarudi. Niliporudi nikashika kadi ya madhabahu kadi ya nguzo.
Kadi ya nguzo.
Nikasema naomba nigundulie nitapata nini, nipate uwanja, nipate nini. Na kweli maombi kwenye kadi zangu nazolipia humu.
Ehe, yani ukaomba maombi gani? Kadi ya nguzo.
Kadi ya nguzo.
Ehe.
Nikasema naomba nipate uwanja kwa bei rahisi.
Sawa.
Kupitia hayo maombi na kweli nimepata uwanja wa bei rahisi na hati hii hapa.
Na hati ndio hapa sasa.
Ndio.
Sielewi kwenye kiti chako na ngoja nini?
Oho.
Nyanyuka, mpe Yesu makofi mengi.
Hey.
Ongeza na vile vigelegele vikubwa.
Amina.
Kadi, kupitia kadi ya nguzo umepata kiwanja.
Ndio.
Na hati ndio hapa sasa.
Ndio.
Ehe.
Kutoka hapo nakwambia nikatoka hapo nikashukuru, kutoka hapo nikapata na kitanda, nilikuwa nalala chini.
Ngoja.
Kitanda cha chuma.
Sasa ni kitanda.
Sasa Ndio.
ulikuwa unalala chini. Sasa hivi unalala juu.
Ndio, nikaandika maombi yale yaliyopita ya mwezi wa 4 niliandikaga, lakini majibu yakatoka hapo kwa hapo.
Baada ya kuchukua kadi ya nguzo.
Kitanda cha 140,000.
Wewe Yesu Ngomeni anajibu kwa wakati. Ungenyanyuka ukampa makofi mazito. Ongeza tena na vigelegele vikubwa.
Amina.
Ruka juu, sema na mimi napokea.
Mimi napokea.
Sasa kadi ya nguzo unayo au unapokea tu namna hiyo? Unayo eh?
Unacheza na kulala chini wewe.
Hapo.
Watu wanalala kitandani sasa hivi.
Amen.
Ko tayari na wewe Yesu akushangaze?
Yes.
Akufanyie muujiza wa kukushangaza.
Amen.
Piga sauti, sema niko tayari.
Niko tayari.
Piga sauti, sema niko tayari.
Niko tayari.
Na Yesu anisaidie.
Na Yesu anisaidie.
Hebu nyanyuka sasa kwenye kiti chako pale mahali ulipo.
Amen.
Ni wakati ule ambao Yesu ameupanga.
Yes.
Wa wewe kwenda kupita sasa kwenye chumvi ya moto.
Amen.
Ili moto uanze kuwaka sasa.
Yes.
Na kuteketeza kila kilichoko kinyume na maisha yako ndani ya mwili wako.
Amen.
Inua sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka upige sauti ya kiwango cha juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninajiungamanisha.
Ninajiungamanisha Na upako Madhabahu Ya Yesu Kristo.
na upako. wa madhabahu. ya Yesu Kristo. Sema kila kilichoniambatanishwa na mimi.
Kila kilichoniambatanishwa na mimi.
kwenye Damu, kwenye nyama, kwenye mifupa, kwenye viungo vyote, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nafsi, Sema kila kilichopandikizwa, katika maisha yangu, Sema leo, Piga sauti, sema leo,
kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifupa, kwenye viungo vyote, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nafsi. kila kilichopandikizwa katika maisha yangu. leo. leo.